Ukimnyosha mteja anafunuliwa katika ulimwengu wa roho, anaweza akaona maadui zake, akaona kila kitu. Hata kama unataka kupona Dar es Salaam unapaona.
Okay.
Hii inavutwa Dar es Salaam inakuja katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Matukio yote ambayo hata haitokea miaka ya nyuma yanakuja. Ile dawa akasema baada ya kufunga hizo siku tatu akaonyeshwa haya mambo.
Mm.
Anasema alijaribu kutumia ile dawa tena.
Mhm.
Alipoitumia ile dawa akajaribu kuulizia habari zetu sisi, kwa sababu alitaka kujua kwamba je, sisi tuko mahali sahihi au sio sahihi.
Mm.
Akaona ya kwamba mimi kama mimi kwanza kuna nguvu fulani ambayo ninayo ambayo inaisaidia familia.
Mhm. Mhm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Inaisaidia familia, maana yake hata yeye pale alipo kuna neema ambayo kupitia nguvu ya mimi, lakini pia na kaka yetu yule ambaye aliokoka.
Sawa. Mm.
Akasema alikuwa anatuvuta kabisa na tunakuja hivi, lakini kuna nguvu fulani ambayo ni ajabu sana ambayo inatenda kazi kupitia Yesu Kristo. Ndipo alipoamini kweli.
Mm.
Tena siku hiyo anapigia simu ananiambia, mdogo wangu usiache kuomba, nimeona.
Mm.
Kwa sababu mama juzi juzi hapa, ilikuwa mwezi wa 5, alipata ajali pia sokoni ghafla.
Mm. Mm.
Akapigwa na gari katikati ya rami, akawa ameanguka, akafurumia, akawa anatoka damu mapuani na mdomoni.
Mm.
Na tukio hilo mimi nilionyeshwa hata kabla. Kwa hiyo nikaendelea kumwombea na nikamwambia Mungu, hutamuua huyu mtu mpaka agano lako limefanyaje, limetimia.
Mm.
Kwa sababu niliwahi kuonyeshwa pia kwamba ameokoka.
Mm.
Ndio lile tukio ambalo niliona kwamba tumeingia wote wapi?
Ah, sawa. Kanisani.
Kanisani.
Mm.
Nikamwambia Mungu, sasa huyu mtu mpaka huyu mama hakikisha amefanyaje, agano lile limetimia, maana neno lako haliendi bure.
Mm.
Aingie kanisani ili afunguliwe hizo roho za mizimu na hiyo roho ya miungu, hilo pepo liondoke ambalo lilimkaa ndani yake, limetesa familia yetu, kwa sababu yeye ndio chimbuko la uharibifu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikamwombea na akapona, na akaniambia huyu kaka kwamba hata mama kugongwa na ajali ilikuwa ni tukio lile, alitakiwa aondoke kwa sababu kafara zile zinaendelea kutolewa.
Okay.
Sasa itakiwa aondoke na yeye,
Sawa.
kwa sababu nyie ndio mnaomba, mmesababisha mpaka leo awepo na sisi na wengine wote. Sasa akaniambia vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvizungumza hapa.
Mm.
Sasa huyu kaka akaja baada ya kuwa sasa hapo Igoma Mwanza ametoka, akasema sasa hapa cha msingi ni kwenda ovyo.
Mm.
Kwa hiyo akapanda gari akaondoka mpaka huko maporini huko, sio maeneo ya Runzewe, sio wapi huko.
Mm.
Akaenda anaenda na gari akanyooka mpaka Nzega.
Mhm.
Fika Nzega pale atakuja kushuhudia hata yeye, na mwingine atapata nafasi atashuhudia mambo mengi sana ambayo yamemkuta.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi nataka kusema nini?
Mm.
Mimi baada ya tukio hilo nilioneshwa siku hiyo usiku, tukio hilo nilipata, nilioneshwa.
Mm. Mhm.
Nikaona nimeingia msikitini, ulikuwa usiku wa saa 8.
Mm.
Wakati huo sijapata taarifa za kupotea kwake, kwa sababu alipotea Jumanne.
Sawa.
Jumatano huku nyumba huku waliokuwa wamekaa kwake ndo wanasubiria kwamba labda atakuja, ni mtu mzima huyu.
Mm.
Simu imeokotwa Nela. Hebu fikiria Goma, Igoma.
Mm.
Ametoka Igoma, simu imeenda kuokotwa mtaroni Nela. Kumbe aliitupa. Yeye mwenyewe amekuja kusimulia baada ya kuwa amerudi kwamba aliitupa, yani vile vimapepo vikamfanya atupe tu, hataki mawasiliano na mtu, aende ovyo kama alivyopoteaga miaka 3.
Sawa. Okay. Mm.
Sasa nilionyeshwa siku hiyo, siku ya Alhamisi, ilikuwa usiku, nikaona kwamba nimeingia msikitini.
Mhm. Mm.
Baada ya kuingia msikitini, ila nimeingia kwa kujifanya kwamba na mimi naingia kusali.
Mm.
Baadaye nikaona kwenye mihirabu kuna watu wamefunikwa mashuka kama misukule, lakini mmoja amejifunika ili kunitega tu ili aninase.
Mhm.
Lakini mimi nasema kwamba nikiingia mle msikitini naenda kuambia habari njema za Yesu Kristo, naenda kufungua vifungo vyote, ndio watamjua Mungu wetu kama ni Mungu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanayemwabudu.
Sawa. Mm. Mhm. Mungu wao. Mm. Mm.
Sasa wakati nimeingia mle, yule mtu alikuwa amejifunika shuka, alitoka pale kwa nguvu zote akanishambulia.
Mm.
Wakati ananishambulia, ghafla alikamatwa na watu, jeshi la watu wakaanza kumpiga, wakampiga sana.
Mm.
Nikaona ni mtu anayemfahamu kama yule kaka ambaye ni huyu Siraji.
Sawa. Mm.
Sasa nikaona amempiga sana mpaka namuonea huruma. Nasema hivi jamani, mbona mnampiga huyu mtu? Kwani amewakosea nini?
Mm.
Sio kwamba amewakosea nini. Yaani namhurumia tu kwamba kwa kipigo kile alichokipata, bora hata wamhurumie basi aina ya kipigo.
Okay. Mm.
Lakini nikaona amepigwa sana ila hajafa.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kwanza kumshukuru Mungu kwanza nimepona, kwa sababu alikuwa ananishambulia mimi.
Okay.
Cha pili nikasema lakini japo wamempiga ila hajafa.
Mm.
Nikatoka pale nikashtuka. Niliposhtuka nikaendelea kuomba. Wakati naendelea kuomba, kuna watu fulani ambao tulikuwa tunaendelea nao na maombi fulani.
Mm.
Nikawapigia simu ili tushiriki maombi yale.
Mhm.
Wakati napiga simu akawa hapokei. Mke wake akawa hapatikani, mke wake hapokei. Ikabidi nikaishika hivi simu.
Mm.
Wakati naishika simu na peruzi hivi, naangalia simu nitafute watu wengine. Nikashangaa naona miskolo za mama amenitafuta na yule dada yetu ambao anakaa naye amenitafuta mara nyingi sana.
Mm.
Nikasema Huyo watu wananitafuta muda wote huu kutoka saa 4 mpaka saa 7 alikuwa ananitafuta.
Sawa.
Hiyo saa 9 kama na dakika 20 hivi. Nikasema hapa yaani Mungu anipige. Nipapiga simu akapokea dada. Akasema unajua dada, kaka yetu Siraji amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Ndio nikashtuka nikaunganisha na ile ndoto.
Mhm.
Nikasema amepotea kama mazingira gani? Ndo akanielezea. Ikabidi niingie kwa tena kwenye maombi. Nikasema Mungu, kama kweli ndoto ulionionyesha, yamkini huyu mtu unakusudi naye na yale aliyoniambia huko nyuma kwamba ameonana na Yesu Kristo, anamwambia okoke, Mungu shughulika naye. Na kweli ndicho kilichotokea. Kumbe alipoenda huko akaenda amezunguka amezunguka, amepigika huko porini, amekutana na ishara na miujiza ya ajabu, anakutana na Yesu kabisa, anamwambia nataka unitumikie.
Mhm.
Anaonyesha watu waliowaua wengi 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 waliokufa, afu anaambia watu wote hawa wamepelekwa jehanamu kwa sababu yako. Sasa wewe hauna sehemu kwenye ufalme wa Mungu wala ufalme wa duniani. Unatakiwa wewe kwenda jehanamu moja kwa moja. Kwa hiyo suluhisho ni kumpokea Yesu peke yake.
Mhm.
Amekutana na Yesu. Sasa kilichokuja kutokea siku ile Ijumaa, ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ikabidi mimi niondoke kwenda Mwanza.
Ndio.
Nimefika hadi eneo la tukio pale alipotukua, ikabidi niende pale nikakuta vitu vyake vya uganga vyote vile ambavyo alikuwa ameturithisha baba yetu, na vingine ambavyo alikusanya huko na kule, vitabu vyote vile vya elimu faraki amekusanya pale, viko pale, aliviacha vitelekeza pale.
Mm.
Kweli nikamshukuru Mungu, nikaomba pale, nikavibeba vile vitu vingine nikaviombea, vingine machupa chupa baadhi nikayafunga, nikampa yule mama, nikamwambia yaweke, tutakuja tuyateketeze. Vile vitu vingine nikavibeba, nikawa nimeondoka navyo.
Mhm.
Lakini pia nikatangazisha redioni na maeneo mbalimbali. Tumekaa siku 10 hajaonekana.
Na.
Kumbe yuko maporini anasulubiwa.
Mhm.
Nafikiri wapenzi wasikilizaji na watazamaji wataona kile kilichotokea. Atakuja atasimulia yeye mwenyewe.
Mm.
Ameokoka kuanzia hapo. Na amempokea Yesu. Ilitokeaje? Siku ile ya 10 ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 15.
Sawa.
Amepotea tarehe 5, amekuja kuonekana tarehe 15.
Sawa.
Tukiwa kanisani hapa, tuko kwenye maombi.
Mhm.
Tumekaa humu kwenye maombi, nikashangaa simu ya dada yetu inaingia.
Mm.
Nikasema hii simu inaingia nani? Ina shida gani?
Mm.
Nikakata kwa sababu niko pale, tulikuwa ndo tunaendelea na ibada. Baadaye ikaingia tena, nikasema hapo kuna shida. Kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta watu, tunatafuta taarifa za huku na kule.
Sawa.
Nikasema hapa kuna shida au ameonekana au nini? Nikatoka nje ndo ananiambia, unajua kaka yetu Siraji yule Sheikh Siraji amepatikana.
Mhm.
Nikashtuka, amepatikana wapi? Akasema amepatikana Urambo. Amepatikana amepigika, aliondoka na kanzu na suruali nyeusi ya kaki na shati nyeusi, lakini na kofia. Lakini amekuja kuonekana hana viatu, suruali imechanika chanika, shati imeisha, amechoka vibaya sana.
Mhm.
Yaani yale mapepo kumbe alimtoa hapa yakapeleka, amepigika siku 10 zote, alafu anaenda kumtupa Urambo.
Mm.
Anasema na yeye alionana na taa, ile taa ambayo nilikuwa naiona ile ndio ilikuwa inamfuata ya moto.
Okay.
Baadaye anakutana na Yesu, anamwambia njia ya haki ni kumwamini Yesu Kristo peke yake.
Mm.
Nikachukua safari, nikaongea na yule kaka yangu yule Frank.
Mhm.
Tukaongea, tukawasiliana, nikamwambia sasa hapa cha msingi tunatakiwa kwenda kuwahi haraka kwa sababu mjomba wetu ambaye alikuwa pale Kaliua na ambaye akasema kwamba anaenda kumchukua kesho ili amlete pale kwake. Na mama yetu akatoka kule Kigoma akaja pale Kaliua. Sasa nikasema hawa watu watamchukua, watampeleka tena kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu mimi nishaonesha kusudi huyu mtu ni mtumishi wa Mungu na anatakiwa kuokoka.
Sawa.
Na hapo tayari alishakutana na Yesu Kristo. Sasa cha msingi ni kuwahi. Kwa hiyo nikaondoka mpaka Kaliua. Tumeenda pale, tukafika, tukaenda mpaka kule kwa mganga. Tukamkuta amempeleka pale kwa mganga, amesha mpaka madawa na nini. Lakini yeye aliwaambia kabisa alipofika pale, akili hapo zimechanganyikiwa, kuna wakati zinarudi anaongea vitu vya ajabu ajabu. Akawaambia jamani, mimi msinipeleke kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Niacheni tu hapa hapa. Lakini hawakuelewa. Sasa tunaenda pale tunakuta kwa mganga wa kienyeji, ikabidi tumchukue, tukamkalisha pembeni.
Yeah.
Tukamkalisha pembeni, tukaongea naye, akatuhadisia matukio yote aliyokutana nayo. Na akasema niko tayari kuokoka.
Mm.
Kwa kuanzia hapo tukamsaisha sala ya toba, akawa ameokoka. Mpaka leo hivi tunavyoongea ameokoka na anasema hatarudi nyuma, kwa maana amekutana na Kristo, amekutana na Yesu Kristo. Na ile madhabahu tukarudi pale nyumbani tukasema sasa vile vitu vyote vya uganga tunavichoma moto. Na tulienda usiku tukavichukua vile vitu, mimi naingia mle ndani nikatoa vile vitu vyote vyote vyote, maana nilikuwa na hasira kwa sababu najua hii madhabahu ndio imetutesa.
Okay.
Nikabeba vile vitu vyote tukaviombea, tukavitakasa kwa damu ya Yesu, tukavunja zile madhabahu, alafu tukavichoma moto, vikawa vimeteketea. Ikabidi nimchukue yule kaka, nikawa nimekuja naye.
Kwa hiyo mpaka sasa niko naye, anaendelea kujifunza neno la Mungu, anaendelea kukulia wokovu. Tunamshukuru Mungu, tunaamini waliobaki ni kaka yetu huyo Shani, amebaki huyu Arishi ambaye ni kurwa wake, ambaye alikuwa ameokoka afa akarudi nyuma kwa sababu ya huyu mama, ndio amebaki.
Sawa.
Mama alilia machozi siku hiyo, ilikuwa vita kubwa sana, kwamba mmetunyang'anya watoto wote wanaokoka hivi na hivi. Amelia machozi mengi sana. Lakini kuna chupa moja aliing'ang'ania mama yetu huyo.
Nani?
Kuna chupa moja ilikuwa na dawa nyeusi, akasema chomeni vingine vyote lakini sio hii chupa yangu. Ikawa vita kabisa, tukasema hey, sio vita. Tukachukua tukamwambia sasa chukua chupa yako. Lakini kule nyumbani bado kuna madhabahu na vitu vingine vya kichawi, na vingine bado viko hapa Mwanza. Tunataka tuvifuatilie na vingine vyote tuchome, lakini tunaamini tayari madhabahu imepasuka, kwa sababu madhabahu kubwa alikuwa ameisimamia huyu kaka yetu.
Sawa.
Ni kwa sababu tu ya matokeo ya kumwamini Kristo na kumtumikia. Kwa sababu ukisimama ndani ya Kristo, giza litasimama, giza litatawala maisha yenu.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu atasimamia maisha yenu. Hakuna mtu ambaye alishindikana kama Paulo, lakini Paulo alikutana na Yesu. Hivyo nakwambia hata wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mpenzi mtangazaji, ya kwamba ukikaa ndani ya nuru ya Kristo, yupo Mungu mwenye nguvu. Uchawi si kitu, uganga si kitu. Watu wengi wametumikia madhabahu za uganga lakini hazikuwasaidia, bali ni roho ya mauti, kwa sababu shetani hana mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti, mwisho wake ni kwenda kuzimu na kuangamia. Mtakufa, maisha yenu ni magumu. Ndio maana familia nyingi zimefungwa na uganga, na wengine wameshindwa kutoka kwa sababu tu hawajamjua Yesu Kristo. Na kutangazia leo, mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana ndio suluhisho pekee la kuondokana na maagano na laana na vifungo vyote. Sisi tusingeweza kupona, sisi tusingeweza kufunguliwa. Kuna siku moja mama yetu huyo huyo, wakati tuko kwenye maombi huku, niko kwenye maombi huku kule kule nyumbani, usiku wa saa 7 akaanza kutapika vitu vyeusi.
Sawa.
Baba yetu tena alitapika vitu vyeusi. Mimi mwenyewe kufunguliwa, tatizo lilikuwa ni tumbo. Ili tatizo la tumbo lilikuwa ni magonjwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna maagano ambayo yamewekwa kwenye vitu vile, kwenye madhabahu ile. Sasa kupona kwetu tumepona, na naamini huyu mama ataokoka. Naamini ndugu zetu wote wameshaokoka katika ulimwengu wa roho, maana nguvu yao tena imekwisha. Maana yule dada wa Mwanza na yeye alisema juzi hapo, anasema inabidi sasa tukateketeze yale madawa yote yaliyobaki, maana yake tayari huyu amefunguliwa. Suluhisho pekee sio kutumikia madhabahu ya giza. Tumwamini Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Tumtafute Mungu kwa bidii. Na wewe ambaye unaingia kanisani, hebu fikiria, wateja wengi ambao wanaenda kwa waganga ni Wakristo waliookoka. Kwa nini leo Wakristo tunamdhalilisha Kristo? Tumtafute Mungu. Ukiamua kutumikia madhabahu ya Mungu, usijichanganye na madhabahu zingine. Mtafute Mungu peke yake. Kaa ndani ya utakatifu. Sio unatumia madawa ya kienyeji, unatumia madawa ya kienyeji unaingia kanisani. Mtu ana hirizi, anatembea na hirizi, anaingia kanisani. Huo sio utakatifu, hautaiona mbingu. Lazima tumtafute Mungu katika roho na kweli.
Baba alifariki vipi?
Kifo cha baba, amefariki mwaka 2018. Nimezungumzia pale kwa uchache. Baba alikamatwa na yeye, alikuwa ametokea Tabora. Ametoka kwa huyu kaka yetu huyu Siraji. Ametoka kwa wajukuu zake pale. Sasa kuna kaka yetu mwingine alikuwa anaitwa Siraji tena, upande wa baba yetu mkubwa. Alikuwa tajiri mkubwa, lakini utajiri wake ulikuwa wa ndagu.
Sawa.
Yule kaka alifariki ghafla. Alikuwa amelala tu ndani, mke wake anaamka asubuhi, amwamsha yeye kazini, akawa amefariki. Kwa hiyo baba akawa amekuja kwa ajili ya kuwahi msibani. Ilikuwa siku ya Jumapili, ameshafanya mazishi. Alipofika pale akawa ameshiriki pale kwenye, ameenda tu kuona kaburi kwa sababu tulikuwa tumeshazika. Ameona kaburi, amemaliza, amerudi nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumanne. Baba ilikuwa siku ya Jumapili hiyo hiyo, amefika Jumatatu, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2018. Yuko anachimba shimo la takataka.
Baba.
Baba, shimo tu la takataka, ni mzima wa afya. Anachimba shimo la takataka, amemaliza kuchimba pale, maana siku nyingi alikuwa hayupo. Na sisi wenyewe tumeshatawanyika pale nyumbani. Akabaki mama peke yake na mjukuu wake anaitwa Hawa. Ndio alikuwa hapo. Kwa hiyo baba anafika pale akaanza kuchimba shimo la takataka. Wakati anachimba shimo la takataka akajihisi kuchoka, akachukua jembe na koleo akampa yule mjukuu wake. Akapeleka ndani. Wakati anazunguka pale uani, ghafla alishikwa tu ghafla. Kizunguzungu chini. Alipoanguka chini akaanza kufurumia povu linatoka mdomoni. Baada ya kufurumia povu akaja mashehe na watu mbalimbali pale, si unajua imani hizo. Wakaja wakamsomea visomo, dua na nini, wakampa madawa ya kienyeji lakini hakuweza kupona. Mimi nakuja kupigiwa simu, ilikuwa mida kama saa 4.
Kwamba baba yenu ameanguka ghafla, amezidiwa hali mbaya. Wakati najiandaa safari, ndo nimetoka kazini, najiandaa nielekee stand. Nafika njiani, kaka yangu huyu wa kwanza, huyu mkubwa wa kiume ambaye Frank, ananipigia simu anasema baba yetu amefariki. Hakuna tukio liliniuma sana kwa sababu baba yetu amefariki akiwa hajampokea Yesu. Aliamini tu matendo ya Yesu. Unajua kuna tofauti mbili, kumpokea Yesu na kuamini matendo yake.
Yeah.
Kumpokea Yesu ni kumkiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na ukawa Mkristo tayari.
Ukawa Mkristo.
Huo ndio Ukristo. Kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sio dini wala sio kumwamini tu kwamba Yesu anatenda, Yesu lazima umkiri.
Ndio.
Na lakini pia mpenzi mtangazaji na msikilizaji, naweza nikashuhudia matendo makuu ambayo Mungu nimeyaona baada ya wokovu. Kwa uchache,
Sawa.
mwaka 2018 hiyo hiyo mke wangu alikuwa ni mjamzito, ndio nilikuwa nimeoa.
Sawa.
Nimeoa 2017. 2018 baba yetu amefariki, tumeenda msibani na nilienda na mke wangu alikuwa mjamzito. 2018 nakumbuka siku moja nimelala ofisini. Nilikuwa niko ofisini. Nimetoka ofisini ile jioni, nimerudi nyumbani, nikajiandaa, nikaoga, nikamaliza, nimeingia tu kwenye chumba fulani cha kwangu ambacho nilikuwa nakaa. Nimekaa kitandani, nikasikia usingizi mzito sana.
Sawa.
Hapa nakupa faida za kukaa ndani ya Kristo, tofauti na kule tulipokuwa.
Amen.
Namna Kristo na Roho Mtakatifu anavyotupigania watakatifu. Maana amesema atatupigania sawa sawa na mboni ya jicho letu. Maana anatutazama sawa sawa na mboni ya jicho letu. Ya jicho lake. Anatulinda kama anavyolinda mboni ya jicho lake. Mungu ndo anavyosema. Nimekaa hivi kitandani nikasikia usingizi mzito ghafla. Nikasema acha tu nijilaze hapa. Dada yangu yule ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake akasema subiria wakati naoga, nisubirie subiria mimi nioge nijiandae tuende sokoni. Nikasikia kulala, nimejilaza tu hivi kidogo, nimeweka miguu chini. Niliona naletewa picha kama pazia, kama skrini hivi.
Okay.
Nikaona kaburi ya mke wangu na mtoto wangu. Nilipoona ile kaburi ya mke wangu na mtoto wangu, nikasema hivi kaburi ya mtoto wangu, ya mke wangu na mtoto wangu. Ghafla nikasikia sauti inaniambia huyu ni mke wako na mtoto wako na wanaenda kufa. Wakati huo daktari alikuwa amemwandikia ile date of expected date of delivery, EDD, kwamba tarehe ya makadirio ya kujifungua mke wangu ni tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2018.
Sawa.
Wakati huo sasa naona hayo maono ilikuwa tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Sawa.
Wa pili.
Sawa.
Nikasikia sauti inaniambia mke wako anaenda hii ni kaburi la mke wako na mtoto wako. Sasa amka, omba, kataa roho ya mauti. Niliamka katika roho. Nikaanza kuomba, omba mle ndani, omba. Ilikuwa jioni kama mida saa moja moja hivi. Omba, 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 napiga roho ya mauti. Baada ya pale yule dada akatoka, vipi, mbona unaomba sana, kuna shida gani? Nikamwambia nimeona roho ya mauti juu ya mke wangu na mtoto wangu. Naomba ruhusa niende wapi? Nyumbani. Ilikuwa kama kilomita kama 40 hivi kufika nyumbani mjini. Nilikuwa ni kijijini. Nikamwambia naomba ruhusa kesho niende nyumbani. Nikapigia watumishi mbalimbali, naombeni maombi. Sasa mimi sijui kinachoendelea kwamba huyu mke wangu anaenda kujifungua.
Sawa.
Nimefika nyumbani tarehe 2. Usiku wa tarehe 2, ile usiku nimefika pale tarehe 2 usiku, mke wangu amejiandaa pale. Mimi sikumwambia kwamba nimeona maono yale kwa sababu naweza nikampandisha pressure. Niko anapika pika pale chakula, amepika chai, tumeanza kula. Ghafla akaanza kushikwa na tumbo. Kumbe tayari ni uchungu. Tumelala usiku, hali ni mbaya. Saa 11 asubuhi chupa linapasuka pale pale nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ikabidi nimuombe, nilikuwa nimepanga. Ikabidi nimuombe mama mwenye nyumba atushindikize haraka hospitali. Hiyo tarehe ngapi?
Tatu.
Tarehe 3. Fikiria, daktari amesema tarehe 15, lakini kumbe tarehe 3. Na maono nimeona tarehe 1. Tunafika hospitali, wanapima wanasema ana pressure. Njia imefunguka bado sentimita 4, lakini ana pressure imepanda sana. Nikasema tayari zile hila za ibilisi.
Walikuwa wanataka wawahi kabla ya tarehe zile.
Lengo kabla tarehe. Kwa hiyo tumefika pale, nikasema hii ni hila ya ibilisi. Wakaniambia, wakaniandikia madawa pale, kachukua dawa hizi, kachukua dawa hizi, kaleta drip na nini tukaleta. Imefika tarehe ile mida ya mchana mchana kwenye saa 8 hivi bado mke wangu hajajifungua, hali ni mbaya. Imefika mida ya mchana hiyo saa 8 saa 9 daktari anapita. Kuna kanesi kamoja kalikuwa kametumiwa na shetani. Kanasema lazima afanyie operation. Lazima afanyie operation kwa sababu ni mimba ya kwanza afu mtoto anawezekana amechoka tumboni. Nikamwambia wewe nesi, mke wangu mimi hafanyi operation kwa sababu kwenye Biblia hakuna sehemu iliandikwa operation. Hakuna mwanamke aliyefanyia operation kwenye Biblia. Kwa sababu nazijua hila za shetani. Nikasema wewe mwanamke, wewe mama, usije ukatumiwa na shetani, mkini wewe ni agent. Walinishangaa sana pale hospitali. Kumbe muda ule mchana akaenda kumchukua dokta, hebu njoo kuna mama mmoja anatakiwa operation, akawa amemleta. Wakati anapita ruti yule dokta, Yule daktari anafika pale anasema, huyu mama ndo anatakiwa afanywe operation yeye. Sasa wamemkataza kula, mimi nikamwambia lazima ale. Nikamwambia mama mmoja, chukua chakula mpe, akawa amempa. Wakati anakula ndo daktari anafika pale. Anasema huyu mama anakula hapa ana nguvu, inakuwaje afanywe operation? Umeona? Inakuwaje afanywe operation? Kwa hiyo baada ya hapo akagaili operation yule daktari. Imefika saa 5 usiku. Sisi tumeondoka pale ilikuwa saa 3, saa 3. Tunaelekea kwenye chumba cha maombi na mtumishi mmoja.
Ndio.
Tumeanza maombi, inafika saa 5. Tunamaliza ile maombi, yale maombi tunasema amina. Nasikia simu inaita. Hongera kwa mtoto. Daktari ananiandikia message, hongera kwa mtoto. Tukaanza kumshangilia Mungu. Kwa hiyo hapa niliona matendo makuu ya Mungu, kwa sababu kulikuwa kuna roho ya mauti imeandaliwa kwa ajili ya yule mtoto, kwa ajili ya mke wangu na mtoto. Kwa hiyo hapa nikaendelea kumuinua Mungu, kwa maana tunaye Mungu aliye hai ambaye anaweza kutuonesha na kutufunulia mambo makubwa na magumu tusiyojua.
Amen. Amen.
Tofauti na majini na mapepo ambayo yalikuwa kazi yake ni kuangamiza familia.
Amen.
Lakini pia kuna tukio lingine liliwahi kutokea wakati anazaa mimba ya pili, mtoto wa pili ambaye anaitwa Zakaria. Wakati anaingia leba, huyu ni Alex ndio wa kwanza. Wakati anaingia leba, nilishangaa naugua ghafla, niliugua wiki karibia 2.
Sawa.
Wakati hata jina la mtoto lilikuwa limeshindikana kutolewa. Yaani nikitafuta jina hakuna. Watu wanaita majina, Roho Mtakatifu anakataa. Wakati anaingia tu leba yeye kujifungua, mimi nabaki naumwa. Kumbe mimi nimeugua kwa sababu yake.
Sawa.
Kwa maana kulikuwa kuna roho bado inaendelea kushambulia. Na vitu vingine vingi sana ambavyo nilikuwa nimeonyeshwa.
Okay.
Baada ya hapo siku hiyo nafunuliwa vita sana lile jini. Mimi nilikuwa nakutana na ile jini ambalo lilikuwa limefunga agano na mama. Nilikuwa naenda nakutana nalo katika ulimwengu wa roho. Napambana nalo katika ulimwengu wa roho. Ikafika wakati siku hiyo naonyeshwa vita fulani, nikaanza kupambana nayo. Baada ya ile vita kuwa imeondoka, Roho Mtakatifu akashuka akasema, akatoa jina la mtoto na ule ugonjwa ukawa umeishia pale.
Amen.
Lakini pia kaka yangu huyu mkubwa, siku moja niko mbali. Kaka yetu siku moja, yani mimi niko kijijini, yeye yuko mbali. Nafundisha habari za Roho Mtakatifu na faida yake, na faida ya wokovu.
Sawa.
Kaka yetu huyu kumbe aliugua hata hajaniambia. Sasa siku moja usiku nimelala, nikaonyeshwa kaburi, nikaonyeshwa jeneza. Jeneza kabisa. Linakuja kutoka ng'ambo ya pili kwenye nyumba yetu kule nyumbani sasa napelekwa. Kumbe nikaenda kuangalia nikamkuta ni kaka huyu aliokoka.
Sawa.
Nikasema inakuwaje huyu kaka aliokoka ndo amekufa? Nikaambiwa omba sana, kataa roho ya mauti juu ya kakako. Nikashtuka. Nikaanza kuomba, nikawapigia simu nikamwambia amkeni kuomba. Wakati tunaendelea kuomba, kumbe na kaka na yeye alikuwa amezidiwa hali mbaya, akaamka kuomba.
Sawa.
Basi akawa amefunguliwa. Baada ya hapo tukamtukuza Mungu. Na mengine mengi mengi mengi. Mama yangu huyu aliwahi kuja kunitembelea nyumbani. Amekuja kunitembelea nyumbani nikiwa huku kijijini nilipoajiliwa.
Sawa.
Amekuja kutembea huku nyumbani. Siku moja wakati anaondoka, nilishangaa mtoto wangu wa kwanza analia sana. Akalia sana. Nikasema mtoto amelia kwa nini? Nikamwaga mama, nikamsafirisha mpaka stendi, akaondoka. Ameondoka, wakati narudi nakuta mtoto analia sana. Roho Mtakatifu akashuka kwangu. Akasema huyu mama yenu ni jini, wala sio mwanadamu wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anamchukua huyu mtoto, amekuja kumchukua.
Sawa.
Maana ile roho iliyoko ndani yake ndio inayotenda nini? Kazi. Kwa baada ya hapo ni mambo mengi mengi sana, mpenzi mtangazaji na msikilizaji.
Okay.
Nafikiri tutapata nafasi zaidi, tutaongea zaidi na mengine mengi ambayo Mungu ameendelea kuyatenda juu yetu.
Ndio, ndio.
Tumeona Mungu akitutetea katika mazingira hata magumu sana baada ya kuokoka.
Amen. Amen. Amina, amina.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, kwanza tunakushukuru, lakini tunaanza kumshukuru Mungu Yesu ambaye ni kamanda wa vita.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Popote pale ulipo, akiingia sehemu yoyote, milango inaachia.
Amen. Amen. Inafunguka.
Tunamshukuru kwa sababu amekuokoa wewe kama ambavyo anaokoa watu wengine, na kupitia ushuhuda wako pia tumejifunza mambo mengi.
Amina. Amina.
Na imani kabisa kwa mtu ambaye hata alikuwa bado ana mashaka na Yesu, kuna kitu kingine kakipata hapa. Sasa labda ututajie mawasiliano, kwa sababu wako watu wengi ndio watataka maombi, wengine wako nje ya nchi, wengine wako ndani nini, wengine watataka kualike kwenye makanisa, semina na wapi.
Amina.
Mawasiliano yako.
Amina. Mawasiliano yangu, namba zangu za simu, nina namba kadhaa lakini nitataja mbili ambazo ziko active.
Sawa.
Namba yangu ya simu ni 0756 22 74 18. Namba yangu nyingine ni 07 65 15 81 63. Lakini na namba pia ya Tigo ni 06 54 06 85 80. Kwa wale ambao wako nje ya nchi wataweka alama ya kujumlisha 255 756 22 74 18. Hii namba ndio inapatikana WhatsApp, inapatikana pia Facebook, inapatikana kwa njia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Na majina yangu ni mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa kutokea Tanzania. Wakati awali nilikuwa kama nilivyosema pale Kigoma Ujiji. Karibuni sana, namtumikia Mungu, nialike mahali popote unahitaji maombi na maombezi. Nimekuwa nikiwafanyia huduma watu mbalimbali, watu wako Dar es Salaam, wako maeneo mbalimbali, hata Marekani. Nimekuwa nikiwasiliana na watu mbalimbali hata Israeli kwa njia ya maombi. Karibuni sana, kwa maana Yesu ni bure, tumepewa bure, tutoe bure. Mungu akubariki sana. Ukija kwa Yesu hauwezi ukatozwa fedha, kwa maana uponyaji ni bure na hutakiwi kutoa fedha na kutoza mtu fedha.
Amen. Amen.
Ukiona mtu anakutoza fedha, huyo ni tapeli na wala sio mtumishi wa Mungu, ni nabii wa uongo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Nahitaji support yenu, nialikeni kwenye mikutano ya Injili. Nimekuwa nikifanya mikutano maeneo mbalimbali na shuhuda mbalimbali. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.